Emilio Ballack, mtoto wa kiume wa Michael Ballack, kiungo wa zamani wa Ujerumani pamoja na timu ya Chelsea ya Uingereza, ameripotiwa kupoteza maisha hii leo katika ajali ya pikipiki yenye magurudumu manne. Emilio amekumbwa na umauti huo hii leo Agasti 5 mwaka 2021 akiwa nchini Ureno karibu na nyumba ambayo anaishi yeye pamoja na familia yake. Habari zaidi zinasema kwamba watu wa uokoaji waliwahi katika eneo la ajali ambako kulitokea ndiko ambako uhai wa kijana huyo umeondoka ili kujaribu kumsaidia, na hata hivyo jitihada zao hazikuzaa matunda baada ya Emilio kuwa ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 18. Kituo cha televisheni cha Ureno TV124 kimesema mkasa huo umetokea katika eneo la Troia Peninsula karibu na pwani ya Setúbal kusini mwa jiji la Lisbon, karibu na nyumba ya Ballack ambaye amestaafu soka kama mchezaji wa mpira wa miguu mwaka 2012. Mwili wa kijana huyo umepelekwa katika taasisi ya tiba kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi katika eneo la Santiago de Sacem kusini mwa eneo la ajali ambako kumetokea. Ballack ameripotiwa kuwa bado hajatoa maelezo yoyote ama kuzungumzia chochote juu ya tukio hilo. Emilio ni mmoja kati ya watoto watatu wa Ballack ambaye alimuoa mpenzi wake wa muda mrefu Simone Lambe mnamo mwaka 2008 kabla ya wenzi hao wawili kuachana miaka minne baadaye. Kijana huyo Emilio amezaliwa mnamo mwaka 2002. Mnamo Julai 25, kaka wa Emilio, Luis, alitumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuposti picha za pikipiki aina ya quads ambayo ndiyo ambayo amepata nayo ajali huyo mdogo wake, akielezea namna ambavyo zimekuwa zikipatwa na ajali mara kwa mara, lakini pia kusababisha madhara bila kujua kwamba ndugu yake pia naye angekumbwa na yale yale ambayo ameelezea katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Michael Ballack amewahi kuvichezea vilabu vya soka vya Bayer Leverkusen, Bayern Munich pamoja na Chelsea kabla ya kuamua kustaafu soka na kuendelea na shughuli zake nyingine ambazo amekuwa akiendelea nazo. Tutakujuza zaidi kitu gani ambacho kimeendelea kuhusiana na hicho ambacho kimetokea. Mimi naitwa Harith Jaha.